Karibu.
Ah, habari.
Karibu. Ja Mjengo, karibu sana.
Senior Councillor, habari yako?
Yes. Mzuri sana. Karibu. Karibu kwa ofisi.
Nimekutembelea hapa.
Karibu kwa ofisi.
Ofisi yenu.
Sio senior councillor, ni learned friend. Senior counsel.
Learned friend.
Sio councillor.
So ni MCA.
Councillor ni MCA. MCA. Eh.
Mimi nasikianga tu kwa law koti senior councillor yuaona, sijui yuaona ni gani.
Eh. Eh.
Yule wa kofia ndio yuaona.
Yule ya kofia ni my lord ama my eh.
You are Lord. My Lord.
Eh.
Mimi my Lord mwenye najua ni oh my Lord.
Utajua tu. Eh.
Nimekuja hapa kwa ofisi yako bwana, huku kumetulia.
Shida iko gani?
Hakuna tao mbao tao mbao.
Hapa ni kazi tu. Hapana, hapa ni kazi tu.
Kazi tu.
Hapa ni kazi tu.
So it's council, umesema ni council, senior council.
Cancel. Cancel. Cancel.
Niko na shida. Caretaker wangu anataka kunifukuza nyumba, sijalipa for 8 months. What is the legal?
Hujalipa nyumba 8 months. Hujalipa nyumba 8 months.
8 months, 8 months.
Mbona hujalipa nyumba 8 months?
Ni hali ya uchumi na kibarua pia imepotea.
Ah.
Hali ya uchumi na mambo.
Mjengo hakuna na rangi uko nayo, rangi imejaa apron. Na unasema hakuna.
Imejaa, hizi ni za kitambo.
Hizi za kitambo.
Za kitambo wakati kibarua ilikuwa sawa.
Siku hizi hakuna. Hata na mbona hukuosha hiyo wakati?
Hakuna kibarua. Hii haitoki, hii ni rangi ya unajua ukivaa kama hii ukiosha ukienda kutafuta kibarua wataona we ni msafi, unawapima akili.
Eh. Eh.
But ukienda hivi watakuhurumia upewe kazi. That's why.
So ndio maana hujaosha.
Ndio maana sijaosha.
Sasa caretaker amekataa.
Caretaker amenikazia anataka kunifukuza na bibi na hii baridi you are cancel. Ya sasa nimekuja nitafute
Sasa mwezi 8 hujalipa. Sasa si utaenda kwa Rent Tribunal.
Rent tribunal.
Section 8 Rent Restrictions Act inasema ya kwamba kabla ya kukutoa kwa nyumba lazima aende kwa kotini na apate order ya kukutoa.
Hey. Kotini.
Na wewe pia uko na juhudi ya kulipa hiyo rent.
Hey. Iko kwa katiba.
Hiyo wakati hiyo katiba hiyo ina sheria, statute.
Ni sheria.
Hii ni statute sasa, si katiba.
You are cancel. Sijui kama unaelewa juu hiyo katiba inaweza kuwa kwa nyumba ya block. Hizi tunaishi kwa hizi material.
Eh.
Mabati kila mahali.
Sasa hiyo haifai atoe mabati, atakutolea mabati na kuwacha nje unapigwa na jua na baridi.
Na baridi.
Hapana. Kama anataka kutoka kwa nyumba, anaenda anawakilisha kesi, alafu anapata order ya kukutoa.
Okay.
Lakini umejua pia anaweza fanya kitu inaitwa distress for rent.
Distress.
Distress. Hii anakuja anabeba sasa hii kama hii apron. Hii apron yako anabeba anachukua anaenda anauza.
Apron yangu.
Pengine auzie mtu mwingine.
Inapatia rent stress, distress.
Yeah, distress. Anachukua vitu zake anaenda anauza. Sasa umejua ni jukumu yako kulipa rent.
Oh.
Na usipolipa rent, anaweza fanya distress, akuja achukue apron, viatu naona uko nayo imeng'ara hapo vizuri.
Okay. Ya black.
Hizi ya black hii, aende auzie GK.
GK serikali.
Sasa GK ya serikali, aende ang'are na hizi vitu zako. Akifanya nayo ile mambo yake pia. Sasa
Sasa legality ni legality ama tunafanya aje?
Legally. Sasa wewe utaenda ufile kesi kwa rent tribunal ya kukataa hiyo mambo ya kutolewa kwa nyumba, na kesi itasikizwa, utapewa muda ili wewe ulipe rent, na ukishindwa utafute polepole, na ukishapata utalipa na utaacha kwa nyumba.
Legalize. Okay, nitafute pole pole. Okay.
Lakini sio ati anakuja anatoa mabati usiku.
It is not allowed.
Hiyo is not allowed.
Na koti imeruhusu u do the do before the do does.
Hawezi fanya do the do namna hiyo.
Utafute hiyo pesa for 50 years.
50 years ni mingi sana. Umejua wakati hiyo hata utalipa lawyer kweli kama ulipi landlord?
Hiyo hata lawyer atanikimbia. Si nasikia kuna lawyer ya bure ya serikali.
Ile ya pro bono hiyo pia iko.
Pro bono. Lakini hao wanapeleka kesi juu juu.
Inaitwa pro bono. Hapana, wale watakupeleka vizuri sana. Ukienda pale inaitwa National Legal Aid Service watakusaidia. Watafanya kesi yako vizuri sana kama una pesa. Sasa usikae usikufe tu kwa mjengo na wewe uko na shida, na wewe uko na shida ya sheria.
Mimi sina wasiwasi.
Ama nikufanyie hii kesi.
Nifanyie hii kesi. In fact unafaa kuja kutembea hapa.
Nikufanyie hii kesi.
Yule caretaker ni muoga, akiona tu lawyer atasema, ah, hii tunazikwa.
Akiona nimevaa hivi atatoroka.
Atakimbia.
So tuende kwake tumuone.
Tutaenda kwake.
Sawa.
Asante sana lawyer.
Asante sana. Sawa.
You legal counsel.
Asante sana. Cancel, sio cancel, cancel.
Counsel. Oh, nimeshukuru.
Asante sana.
Haya.
Haya.